Na mbele yako tuko na Queen of Bongo Flava Menina Alegria. Kama unamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ana ngoma mpya ame release kule, ameshatoa taarifa inaitwa Sijiwezi. So ametoka Planet Bongo na sisi tumemdaka kupiga naye story moja mbili tatu. Menina, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Sasa hivi unaona umekuwa serious sana na muziki kuliko filamu. Niambie, ina maana muziki sasa hivi unakulipa zaidi eh?
Naweza nikasema ni kwa sababu kuwa Queen of Bongo Flava kuna nihitaji, hilo ni
Mtu mwingine anaweza akajiuliza, Menina amekuja tu juzi kwenye game ajiita Queen wa Bongo Flava, labda ana album, ana hata EP. Unamjibu vipi mtu kama huyo?
EP. Mimi nilifanya mziki, tuseme mimi nimefanya mziki, nimeingia kwenye tasnia toka na 12 kupitia Bongo Star Search. Kwa mimi mziki naujua na nafahamu vizuri. Kwa hiyo unaweza ukasema tu Menina kapinduka upya. Yeah.
Nimesikiliza ngoma yako iko vizuri, K-Tuga kapita vizuri sana. Niambie experience ya kufanya kazi na K-Tuga ilikuwa vipi?
Ilikuwa nzuri kwa sababu mimi nilijaribu kuangalia katika wasanii wa kizazi kipya kwa upande wa wanaume ni nani hajafanya collab. Kwa hiyo nilitaka niteleze naye hivyo kwa sababu K-Tuga anaifanya Bongo Flava na mimi ni Queen of Bongo Flava.
Ni moment ipi ambayo unaikumbuka ulivyokuwa na K-Tuga studio?
Kuna neno moja kwenye wimbo wetu unasema ukikosa nguo nitakupa ngozi. Yaani hapo tulikesha tunabishania hilo. Mpaka zilipigwa. Yes.
Na connection na K-Tuga amefanya Swabri bila shaka.
Wewe nataka niimbe na K-Tuga. Yes.
Kwa nini K-Tuga umemsumbua hivyo Swabri mpaka amekupatia K-Tuga?
Kama nilivyokuambia idea ilivyokuja nilitaka nifanye na msanii ambaye anaiweza Bongo Flava. Nikaona ni K-Tuga ndo anaiwezea vizuri. Yes.
Unahitaji management labda ikupush zaidi kwenye kazi zako ili ufanye movement zaidi ambazo unazifanya hapa, na ni management ipi ambayo ungependa kufanya nayo kazi kwa vigezo, kwa sifa ambazo unazihitaji?
Kiukweli mimi sihitaji management. Ila kama mtu yoyote bosi anataka kutoa support kwa mziki mzuri, milango iko wazi. Yes.
Unahitaji management?
Sihitaji management. Mimi tayari ni najisimamia mwenyewe. Kwa hiyo sihitaji kuwa kwenye management yoyote. Yeah.
Labda kwa nini hutaki management? Au kutokana na sifa ambazo zipo kwa mtu anapomilikiwa na management inampa ugumu kwenye kazi au inampa urahisi, au kwa nini hutaki?
Hapana, nimeamua nijimiliki mwenyewe kwa sababu mwisho wa siku unapoanza kufanya jambo usitegemee mpaka uwe chini ya mtu fulani ili ndio ufike. Unaweza ukafika kwa nguvu zako mwenyewe pia. Japo haitakuwa kwa haraka kama ambavyo uko kwenye management fulani, ila utafika mdogo mdogo ndo mwendo. Yes.
Kwa hiyo kwenye management zote zilizopo sasa hivi kwenye kiwanda cha Bongo Flava unafanya vizuri kama WCB, Kings Music, Konde Gang, hujatamani labda management yoyote?
Fika tu na nitakuwa mwenyewe na management yangu ambayo nasimamia wasanii wangu. Yes.
Tena na tozo kwenye mawigi naona umepita nao, umeshausikia juzi waziri wa fedha na mipango alivyokuwa anatangaza ile bajeti mpya. Kwanza kwako kama mwanamke, na nimeona pia umevaa hii wigi, sijui umelipokeaje ile?
Mimi nimelipokea vizuri. Kwanza kwa sababu mimi nywele zangu pia ni wigi tosha. Ila tu kwa sababu nimeamua kubadilisha style. Ukinivua hapa wigi utakutana wigi jingine original. Kwa hiyo naweza nikasema ni vizuri kwa sababu yote ni katika kuongeza mapato katika taifa letu. Kwa hiyo mimi haijanikwaza kwa sababu mimi navaa wigi tu kama kubadilisha fashion, sio kwa sababu sina nywele. Yeah.
Kwa hiyo pande kiasi gani bado utaendelea kuvaa na utaendelea kununua?
Nitaendelea kununua na nitaendelea kuvaa.
Bei yako ya mwisho labda ikifika kiasi gani uweze kabisa kununua wigi, au wigi lako la thamani kabisa ulinunua kwa shilingi ngapi?
Milioni.
Milioni 1.
Yes.
Na ikifika zaidi ya kiasi gani uweze kununua kabisa?
Siwezi kununua wigi la milioni 1 na 500,000. Ikizidi 500,000 basi ninunue.
Mwisho milioni.
Yeah.
Na unatoa pesa yako mwenyewe au kwa mtu anakuwa anagharamia nyuma, labda anakuletea kama zawadi, anaenda na kununulia?
Huwa anatoa pesa yangu mimi mwenyewe ama dadangu akitoka Marekani huwa ananiletea. Yeah.
Lakini kwa wengine, wanawake wengine baadhi wamekuwa kama vile wamepanic kutokana na hii tozo kwenye mawigi. Sasa itakuwaje? Sasa tutasuka au tutanyoa tu au vipi? Nao kwa sababu wanakusikiliza nao ungependa uambie lolote lile.
Mimi nawashauri watunze nywele zao zikue ili hata mawigi yakiwa hamna kabisa wawe na cha kujivunia. Yes.
Na moja gumzo lingine kwa sasa hivi wasichana wa kike wanafanya sana surgery za kwenye mwili wao, wengine wanataka waonekane wembamba sana, wengine wanapunguza tumbo, wengine wanatengeneza shape. Wewe kama mwanamke pia hili sio unalizungumziaje? Ni baadhi ya mastaa wapo ujue.
Sidhani kama nahitaji kutengeneza shape kwa sababu kuna kufa mwisho wa siku. Mimi najikubali na mwili wangu. Kwa Ndio hivyo Mungu alivyonijalia. Kwa nini niende nikatengeneze? Kuna vitu vya kuvitunza kama ngozi, utakula vizuri, utakunywa maji, utakunywa maziwa, utajitahidi kupaka mafuta yale ambayo ni halisi kupaka katika ngozi ambayo haidhuru ngozi. Kwa hiyo kuna namna ya kujitengeneza kwa njia asili ya sio ukajitengeneze kwa namna ya kufanya operation. Yeah.
Sababu wanasema tumbo ni moja kikwazo kikubwa sana kwa wanawake kwa sasa. Ndio maana hiyo inawapelekea wafanye surgery, wataki tumbo, wanataka waonekane wazuri, waonekane na shape fulani hivi.
Wafanye mazoezi ya tumbo.
Wafanye mazoezi.
Nafanya, japo sio sana ila nafanya. Yeah.
Mwanaume gani ambaye Menina hawezi kuwa naye kabisa kwenye mahusiano?
Simpendi mwanaume ambaye ni mwanaume suruali. Yeah, nampenda mwanaume ambaye ni mchapakazi. Anapambana, tunasaidiana kwenye kipato, basi analeta mzigo, naleta mzigo, tunafanya mambo ya maendeleo.
Hiyo upendi kigezo chako hapa unachomaanisha mwanaume lazima akija kwako awe na mpunga.
Yaani kusema mwanaume suruali maana yake yule mwanaume ambaye ni tegemezi, hataki kufanya kazi, hataki kupambana, wala hana ideas. Kwa hiyo mtu wa hivyo mimi simtaki. Ila mtu ambaye ni hata kama hana pesa lakini ana mipango. Yeah.
Utafikiria ndoa tena kwa mara nyingine?
Utajuaje? Huenda niko halali. Sema sijataka kupiga kelele.
Tena kwa hiyo.
Sijui.
Tuambie kuhusiana na hili bwana.
Sijui, ikifika wakati nitasema, ila kwa sasa hivi it's
Sasa hivi umeolewa hujaolewa kwa hiyo?
crossroads, njia panda.
Yaani hiyo ina maana gani?
Ndio maana nikasema mahusiano yangu kuyaweka wazi, nitakuja kuyaweka wazi kwa namna hiyo ikiwa iko tayari, lakini kwa sasa hivi not yet.
Yangu ilikuwa ni kwamba kwa mfano unataka kuolewa, labda Meninah tunamjua ni msanii mkubwa Bongo, anajulikana, labda mahari yake kuanzia shilingi ngapi ambao anafaa, bwana mimi kwa thamani hii ndo nataka niolewe sasa.
Siwezi kuongelea hivyo kwa sababu sidhini. Najua mpaka utakuwa ushanielewa.
Si kila la heri kwenye hiyo ndoa yako. Pia mashabiki zako ambao wanakusikiliza na kutazama pia.
Nawapenda, nawapenda sana. Asanteni kwa support. Wimbo wetu wa Sijiwezi uliofanya na Keituga unaendelea vizuri na watu wameupokea, umeingia on trend. Yaani YouTube umeingia on trend, stream zake zinafanya vizuri. Kiukweli mimi nawapenda watu wote ambao wanasupport muziki wangu, naona wanaingia katika platforms wanasikiliza, wengine wana download. Kwa hiyo tuendelee kusupport muziki mzuri. Sijiwezi inapatikana kwenye all digital platforms na watu wanaweza wakafollow kwenye Instagram natumia Ria, na pia watu wanaweza kusubscribe kupitia YouTube yangu natumia Meninah Alegria pia.
Thank you Meninah.
Asante sana.